Hii ni Habari Kwanza.
Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu. Kila siku anasema Mungu, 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 Mungu. Lakini huyu Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Mnakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee Betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Anayejua kwamba kweli anaamini huyo Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue afuate siku nitakufa. Hamna cha Mungu wala nini. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sasa naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?
Da, kiukweli ni maneno ambayo hayana busara hasa kwa watu ambao wanaamini uwepo wa Mungu. Afande Sele amesikika akiongea maneno hayo ya kejeli na kukufuru, lakini baada ya maneno hayo Haji Sunday Manara yeye ameamua kuandika maneno yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram. Mungu wetu anatukanwa, Watanzania mpo kimya. Mungu wa kweli anadhalilishwa kwa matusi makubwa makubwa, kisa rais kafariki, watu mmenyamaza. Mungu huyu ambaye 99% ya Watanzania wanamwamini na kumwabudu anatajwa katika hali ya kufedheheshwa kwa kashfa za nguoni, na siye tumenyamaza. Polisi wapo wapi? Viongozi wa Waislamu na Wakristo mpo wapi japo kukemea hili jambo? Tuseme sie tuliopo katika mpira. Mungu tunayemchokoza sasa hana masihala. Ndugu zangu, kwake anaweza kufanya makubwa kuliko tunavyofikiria. Ahadi yake kwetu ni kuishi na kufa. So hakuna baya lolote alilotukosea kwa msiba huu unaotuuma mno. Tusikubali kuona Mungu wetu anatukanwa na kudhalilishwa kwa kisingizio chochote kile. Kosa la aina hii likiachwa, ujue tuna umbwe kubwa la imani wa Tanzania na tunaona kuna watu wana haki ya kumtusi muumba wetu, au labda kwa kuwa ni msanii wa Bongo Flava. Ijumaa Karimu, Haji Manara. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, akionekana kumvaa Afande Sele ambaye ametoa maneno ambayo kiukweli hayana busara. Lakini kama hiyo haitoshi, pia nikapita katika ukurasa wa Instagram wa Mkude Simba Original ambaye yeye pia aliandika maneno haya yafuatayo: si vyema kuamua jambo ukiwa na furaha sana, na pia si vyema kuamua jambo ukiwa na hasira sana. Afande Sele kaka yangu, msanii mwenzangu, ndugu yangu, tunatoka mkoa mmoja. Mdogo wako nimesikiliza clip yako kwa makini sana. Mimi sio mwanasaikolojia, ila kupitia clip yako kuanzia sasa na mimi ni mwanasaikolojia. Mdogo wako nakuomba usiku huu kabla ya kulala, kaa ndani peke yako, fikiria tena upya. Elimu yangu ya kisaikolojia niliyosomea leo kupitia clip yako inasambaa usiku huu, inaniambia haupo sawa. Akaandika hashtag pia Mungu, hashtag hadhihakiwi, hashtag Mungu, hashtag hapingwi. Muombe msamaha Mungu wetu sote. Hakuna Mungu wa wawili bro. Pumzi isikuongopee. Hayo ni maneno ya Mkude Simba ambaye pia ameona kukaa kimya si jambo la heri kwa kile ambacho kimetokea kwa Afande Sele. Acha maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.